Kufuatia kauli ya mbunge wa Makambako Deo Sanga ya kuitaka Chadema kutosimamisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe amesema watasimamisha wagombea ngazi zote kwa kuwa bado wanapambana na CCM. Mbali na ombi la Chadema kutosimamisha mgombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Sanga pia alimwomba Mbowe na chama chake kutoa msamaha kwa wabunge 19 wa viti maalum. Sanga alitoa ombi hilo kwa Chadema bungeni wakati akichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023 na 23, huku akisema Mbowe hawezi kukataa maombi yake. Sanga ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe alitoa sababu za kutosimamisha mgombea kwenye nafasi hiyo ya juu kabisa, akisema inatokana na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi nzuri na Rais Samia Suluhu Hassan katika mambo ya maridhiano. Ombi lake kwa Mbowe kwa sababu anataka kuwafanyia maendeleo wa Tanzania na namna ambavyo mama ameshafanya kazi kubwa, dunia inamuelewa. 2025 Mbowe atulie na amwachie Rais Samia. 2025 Mbowe shiriki na bunge, shiriki na madiwani, nafasi ya urais mwachie mama, tukinukuu kauli hiyo wakati akiendelea kuzungumza. Na sasa kuhusu wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa Chadema, Sanga alisema Mbowe alishasamehe na anaomba asamehe zaidi na hawa wabunge 19 na mmoja wa majimbo atangaze msamaha pia ili afungue kurasa mpya kwenye urais, amwachie mama aendelee bila kusimamisha mgombea. Akizungumza zaidi amesema Chadema haipo kwa ajili ya kumbeba Rais Samia. Akasema sipendi sana kucomment in person kuhusu Sanga, lakini Chadema haipo kwa ajili ya kumbeba Rais Samia. Atabebwa na chama chake cha CCM na tutapambana na Chadema, kitakuwa na wagombea wa urais wazuri, hana wasiwasi katika hilo. Akasema zaidi kwamba useme tumwachie Rais Samia kwamba kuruhusu mikutano ya hadhara ambayo ipo katika kikatiba lakini iliporwa kwa miaka 7, yani tumsifu kwa sababu hiyo. Lakini Mbowe alisema swala la kufutwa kwa kesi iliyokuwa ikimkabili haikuwa fadhila bali ni wajibu. Zaidi ni Mama Samia kuruhusu mikutano ya hadhara na kukubaliana na mchakato wa katiba. Huu ni wajibu wake, amechelewa kuufanya, hatuwezi kumpongeza kwa hilo. Sheria ya mitandao na vyombo vya habari bado changamoto, kwa hiyo nchi haiendeshwi kwa hisani ya rais, kwa taasisi na mifumo imara. Sasa viongozi kama kina Sanga ndio wapambe au tunawaita chawa, lakini kama Rais Samia ni kiongozi imara, tutamjaribu katika utumishi wake. Maneno hayo aliyazungumza Mbowe na kutuacha hivyo. Sasa wewe una maoni gani katika hili kwamba Mbowe kumjibu Sanga na moto wa mbio za urais wa mwaka 2025? Tuache maoni yako, usisahau pia kusubscribe channel yetu.